Kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie,
Kanipa kaniambia, ewe ninajua shida zako,
ninajua shida zako, mimi nitalitatua.
bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu
bila Yesu,
bila Yesu mimi ni mtu bure.
ndani ya Kristo ninaweka
Tumaini langu
sijui bila wewe Bwana wangu wewe,
nitakuwa wapi?
ndani ya Kristo ninaweka sijui bila wewe Bwana wangu wewe,
Tumaini langu nitakuwa
wewe ni yote kwangu, wewe ni yote kwangu, wewe ni yote, wewe ni yote kwangu. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni aliingia
Aliingia rohoni mwangu, akanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie.
kaniambia ewe, aliingia
Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie.
kaniambia ewe, ninajua shida
Ninajua shida zako, nitazitatua.
bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila Yesu,
Bila Yesu. Hebu tulia, nyosha mikono yako juu. Hebu tazama ukubwa wa huyu Mungu kwanza. Ingekuwa sio Yesu katika maisha yako, una uhakika ungekuwa wapi? Hebu angalia maisha yako kadri yalivyo. Ingekuwa si neema ya Kristo ndani ya maisha yako, ungekuwa wapi? Nani angekusaidia katika changamoto uliyozipitia zote isipokuwa si yule Yesu? Kwa dakika hizo moja, natamani kila mmoja wetu afikirie katika maisha yake na aseme tu kwa utaratibu ndani ya moyo wake ya kwamba Yesu ni Mungu wa maisha yake. Si tu ni Mungu wa maisha yake, lakini asema wewe ni Mungu wa vizazi na vizazi, vizazi, vizazi vijavyo. Fikiria kwamba angekuwa hayupo, wewe unafikiri nani angekusaidia kama sio Yesu? Yaani watoto uliokuwa nao wewe wale, fikiri, angalia utundu walionao, angalia maisha waliokuwa nao, fikiria kama si Yesu kukusaidia wewe. Hebu angalia wingi wa watu wanayotafutisha maisha yako, ingekuwa sio Yesu. Angalia makosa uliyomfanyia Mungu, makosa uliyotenda kabisa kwa Mungu, na Mungu amekuacha kabisa. Fikiria neema yake ingekuwa haipo juu ya maisha yako, yawezekana muda wewe ungekuwa umekufa kabisa na huko motoni. Lakini kwa nini Mungu ameruhusu kabisa? Wapo watu walienda kuzini wakafa. Wapo watu walienda kuiba wakapigwa wakafa. Wapo watu walienda kulewa na wakaanguka na pikipiki na gari wakafa. Lakini hebu angalia changamoto yote uliyopitia katika maisha yako. Muda mwingine ulimwacha Mungu ukaenda katika mambo mengine. Kwa nini yule Mungu alikulinda? Kwa sababu anakupenda, kwa sababu anakupenda.
Kuwa haupo. Ni neema tu. Hiyo ni neema. Neema Mungu amekuja kwa wanadamu. Neema si mwanadamu kumtafuta Mungu. Neema ni Mungu kuja kwa mwanadamu na kumwangalia katika dhambi zake na akamsaidia. Kama siyo Yesu, na Israeli aseme tena, kama siyo Yesu. Zaburi inasema kama siyo Mungu. Israeli inasema tena, kama siyo Yesu katika maisha yako, kama si Kristo katika maisha yako, nani angetoboza maisha? Nani angekupa kile ulicho nacho? Nani angekupa kile ulichokuwa nacho? Umetoka kwenye familia gani? Wewe mwenyewe unaijua familia uliotoka wewe, unaijua familia uliotoka wewe mwenyewe unaijua. Hakuna mtu anaijua familia yako vizuri kuliko wewe mwenyewe. Unajua ile familia eti kwa kile ulicho sasa hivi. Kama ingekuwa sio Yesu, ungekuwa nacho? Ungekuwa na kile ulicho nacho kama sio Yesu? Unahitaji kusema ni Yesu peke yake katika maisha yako.
Ni wewe tu Baba, ni wewe tu Baba.
Neema ya Mungu juu ya watu. Wapo watu wanaumwa lakini wamelazwa. Wapo watu wanaumwa lakini wanatembea. Wapo watu wana njaa lakini wamekaa. Wapo watu wana njaa lakini wana nguvu. Kuna kitu Mungu amekifanya juu ya maisha yako. Haijalishi, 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 haijalishi unachokipitia, lakini unahitaji kutambua kwanza neema juu ya maisha yako. Kama siyo Yesu mlinzi wa maisha yako, mtetezi wa maisha yako, ungekuwa na kile ulicho nacho leo? Ungekuwa vile ulivyo leo? Amekulinda, amekutetea, amekupigania. Muda mwingine unakosa ile ya vocha, ila Mungu hajawahi kukuacha. Wakati unafika unakosa hata hela ya kuweka umeme, ila yeye hajawahi kukuima pumzi yake. Hiyo ndio neema, hiyo ndio neema. Sema, e Bwana Yesu, ninakuabudu we Mungu wangu, ninakuabudu we Mungu wangu, kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko kila kitu.
Ee Bwana Yesu, ninakuabudu wewe Mungu wangu, ninakuabudu wewe sababu wewe ni mkubwa kuliko kila kitu.
Wewe ni mkubwa kuliko kila kitu.
Wewe ni mkubwa kuliko kila kitu.
Asante kwa ajili ya rehema na fadhili zako, kwa jina la Yesu.
Asante kwa rehema na kwa jina la Yesu.
Shangilia kwa kumwabudu Bwana kabisa kwa makofi. Oh, shangilia vizuri kwa kumwabudu Mungu. Mungu. Tunatangaza tena ndoa ya Karen na Bwana Clement itakayofungwa mahali hapa tarehe 19 Jumapili ijayo. Kwa hiyo kama una tatizo lolote na wanandoa hawa, njoo leta taarifa, ofisi yetu iko wazi. Amen. Na zaidi milango yetu bado hatujaweka milango, muda wowote una uwezo wa kuingia. Mlango wa kwanza, wa pili, huku ndio kuna mlango. Kwa hiyo pale hapana mlango, maana yake hawakuzuii kuingia. Mtu mmoja asema amen. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Yoyote mwenye shida basi ajatoe taarifa yake mapema, lakini najua hiyo taarifa haipo, haipo kabisa, na tunaendelea kumshangilia sisi Bwana. Haleluya! Shangilia tena kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Okay. Kutoka 3 mstari wa 16 hadi 17. Tulikuwa tumeshafundisha mistari mingine. Biblia inasema, enendeni, enenda ukawakusanye wazee wa Israeli. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja na ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, akaniambia, hakika nimewajilia tena, nimeyaona munayoyatendewa huko Misri, munayotendewa huko Misri, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani, Mhiti, Mwamori na Mperizi na Mwivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo linaleta vitabu vyote kusudi nitakapoanza kutiririka nitakuwa nikigusia vile vitabu tayari. Kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 18. Mwanzo 9:18. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Amu, Yafeti, na Amu ndiye baba wa Kanani. Na Amu ndiye baba wa Kanani. Mtu mmoja anasema amen. Twende mpaka 29. Okay, hiyo Mwanzo 9:18, taanza 19 mpaka 29. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Nuhu akazaa, akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Am baba yake na Kanani akaona uchi wa baba yake, akaeleza ndugu yake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeti. Wakatoa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao, nao nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. 24. Huu Nuhu akalevika katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. 25. Akasema, na alaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanani awe mtumwa wake. Mungu akamnifishie Yafeti, na akae katika hema za Shamu, na Kanani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa ni miaka 150, akafa. Ninaleta kila kitu kwa sababu nikianza kwanza kufundisha nitakuwa naunganisha vitu vyote pamoja. Mwanzo 10 mstari wa 15 hadi 18. 10:15 hadi 18. Kanani akazaa Sidoni mwanaye wa kwanza, na Hiti, Myebusi, Mwamori, Mgirgashiri, Mhivi na Mwariki na Msini na Mwarivadi na Msemari na Mumathi. Baadaye jamaa za Kanani walitawanyika. Na mpaka wa Kanani ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza, tena kwa njia ya Sodoma na Gomora hata Adma na Seboimu hata Lasha. Hao ndio wana wa Amu, wafuata jamaa zao kwa lugha zao katika nchi, kufuata mataifa yao. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaanza na kitabu kile cha Kutoka ambacho tumeanza kukisoma, kitabu chetu cha mwaka, maisha yetu Kutoka. Biblia inasema Mungu ananena na Musa katika nchi ya Misri, katika jangwa la Misri, juu ya mlima Sinai. Na Mungu anamwambia, nimesikia Maumivu, nimesikia kilio cha watoto wa Israeli, nahitaji kwenda kuwaokoa, kama vile Bwana anahitaji kumwokoa mtu mmoja asubuhi ya leo katika kilio na msiba wa maisha yake, kama vile Bwana anahitaji kuokoa mtu mmoja katika maumivu na mawazo yaliyokuwa yameshapoteza mwelekeo. Ukinipa amina nzuri, uwe na uhakika jambo hili si kwa ajili ya mtu mwingine, jambo hili ni kwa ajili ya maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Mungu anamwambia Musa, nimesikia. Sio tu nimesikia, kwa sababu hata Farao alikuwa akisikia kilio cha wana wa Israeli. Sio tu Mungu alisikia tu, hata kuzimu walikuwa wanasikia kilio cha wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wanapigwa, kilio chao kilikuwa kinapanda. Sio tu Mungu peke yake alisikia, kwa sababu hata mke aliyokuwa na mume wake katika nchi ya Misri alikuwa akimsikia mume wake anapochapa viboko kwa ajili ya kutengeneza tofali. Manake kusikia kilio lilikuwa sio jambo ambalo lilikuwa lenye mshtuko, lakini mshtuko wa Mungu uko hivi, anasema nimesikia na sasa ninakuja kuokoa. Kusikia watu wanaweza wakasikia shida zako, watu wanaweza kusikia, hata shetani anaweza akazisikia kilio chako, lakini kuokoa mtu sio habari ya malaika, sio habari ya mchungaji, sio habari ya mtume, sio habari ya nabii. Kuokoa ni habari ya Mungu peke yake. Wanadamu wanaweza wakasikia, haleluya, wanadamu wanaweza wakasikia, kwa sababu hata Ishmaeli alipokuwa katika lile jangwa alilia, mamake alisikia. Oh, haujanyelewa paka hapo. Ismaeli alikuwa amekosa maji, alilia, mamake alisikia, lakini mamake alikuwa na uwezo wa kuokoa. Kusikiliza watu watasikia, maumivu watu wataisikia, ila wokovu na Bwana peke yake, wokovu na Bwana peke yake. Sema amina katika damu ya mwana-kondoo. Musa, nimesikia. Sio Mungu wa kwanza aliyosikia, kwa sababu hata Musa pia alisikia. Ndio maana Musa alimpiga yule Mmisri kwa sababu alijua ndugu zake wa Israeli wanateseka, na ndio maana alimuua yule Mmisri. Kusikia alisikia, ila kuokoa sio habari ya mwanadamu, ili kukomboa sio habari ya mwanadamu. Nataka kumwambia mtu mmoja ya kwamba asubuhi ya leo Yesu yupo kazini kukomboa maisha ya mtu aliyolia, na kilio cha mtu wa Mungu anayekomboa sio tu kilio kilichomfikia Mungu, ni kilio kilichowafikia mpaka wanadamu. Manake Mungu anakomboa kilio kilichofikia mpaka wanadamu, kilio kilichofika. Jamani, imekuwaje? Mimi maisha yangu, mimi maisha yangu, mimi maisha yangu. Ukalia kwa watu wote, ukalia kwa watu wote, wakajua msiba wako. Hawa ndio watu ambao Mungu anawakomboa, ili kwamba kitenda anasema kweli alikujaka kulia ya kwamba ana kazi, sasa Mungu amemupa kazi. Haleluya! Mungu anataka kilio. Ayaya. Kuna watu wanajua ya kwamba Andrew John hana kazi, anasema jamani, mkiwa na kazi nyambieni, mkiwa na kazi nyambieni. Huyu kijana analia anataka kazi. Kuna muda ambao hakuna mwanadamu yoyote anaweza kumpa kazi, kwa sababu anayeokoa ni Mungu aliye hai. Mungu anaruhusu uambie watu shida unayotaka, kile unachotaka, ili kwamba yeye ajakutendee. Kumbe kuna majira lazima watu wajue ya kwamba tuna chakula. Kuna majira watu wajua kwamba tuna mavazi. Kuna majira watu watuone ya kwamba tuna kitu, ili Bwana atakapotokoa Nilisikia, nikatoka nikaangalia ndugu zangu, niliona wakiteseka. Kile kilio kilikuwa sio kilio cha damu, kilikuwa ni kilio cha mdomo wa mwanadamu yoyote. Mtu mmoja anasema amen. Kwa sababu kuna vilio viwili ambavyo moja mwanadamu anasikia, kingine ni Mungu tu peke yake ndo anasikia. Kilio cha damu Mungu ndo anakisikia peke yake. Hicho wanadamu hawezi wakakielewa. Ndio maana ukiua mtu akiua, damu ya ule mtu inaanza kuongea. Hiyo sauti sisi walio katika ulimwengu wa mwili hatuisikiaki, ila aliyoko rohoni ndo anasikia. Lakini Mungu hajasikia kilio cha damu. Mungu amesikia malalamiko katika mdomo wa mtu. Wana wa Israeli wanasema tofali imekuwa ngumu, kazi ya kuchoma tofali imekuwa ngumu. Kuna watu wanafanya kazi, hiyo kazi wanasema tunafanya tu tufanyeje, hiyo kazi imeshawachosha. Hiyo kazi unatoa kiliani mpaka mtu anainuka anasema hii kazi jamani, ningekuwa na pesa nisingefanya hiyo kazi, ningekuwa na pesa hiyo kazi imenichosha. Umelia kwa watu lakini hakuna aliyokusaidia. Mungu pia anaruhusu watu kulia kwa watu ili yeye awatendee, kwa sababu Mungu anataka utukufu wake ujulikane na watu wote. Ninasema kuna watu 10 wanaambatana na neema hii ya Bwana katika maisha yao. Nasema kuna watu 10 wanaambatana na neema ya Bwana katika maisha yako. Nasema hiyo neema iambatane na maisha yako. Sema amina mara tatu na baraka za Bwana ziambatane na maisha yako.
Amen. Amen.
Sema Mungu ni ukombozi wangu.
Mungu ni ukombozi wangu.
Nani ukombozi wa maisha yako? Ni Mungu asikiaye kilio cha malalamiko, kilio cha matusi, kilio cha maumivu. Mtu mmoja anasema amen. Kama hujaambia pia watu ya kwamba sina, inakuwaje? Kumbe kuna muda Mungu huwa anaruhusu. Hata kama hujaambia watu, watu wanajua kwamba nguo ulionayo ndio hiyo hiyo. Ndio. Unaweza ukawa hujaambia watu, lakini watu wenyewe wanajua ile nguo alionayo ndio nguo yake yote. Vile viatu alivyonavyo ndio viatu vyake vyote. Ile suruali alionayo ndio suruali yake yote. Ile tayari ni lugha inaongea. Mungu anapenda hivyo, ili kusudi akifanya atasema alikuwa na gauni fulani hivi, lakini sasa tunaona anabadilisha. Ndio maana tunaona hata wanadamu kuna muda mtu akipenda sema siku hizi, wanasema siku hizi una maana yake walikuwa wanakuona mwanzoni ulikuwa haupendezi. Wanasema siku hizi, maana yake kuna utofauti. Kwa hiyo Mungu anapofanya inakuwa siku hizi Mungu amemkumbuka. Shangilia tena kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Sasa Mungu anamwambia sasa Musa, nenda kawatafute wazee wa Israeli. Hapa nitapongelea jioni kwa nini Mungu hakumtuma Musa kwenda kwanza kwa wana wa Israeli. Ilibidi aende kwanza kwa wazee wa Israeli. Na wazee wa Israeli weko 12. Lazima aonane kwanza na wazee wa Israeli. Kwa sababu ukombozi unaanza kwanza na wazee. Nitaongea hiyo jioni. Aya, nenda sasa uambie ya kwamba Mungu wa baba yenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Najua hapo watu wanasema, "Ai baba, ungeongea tu moja kwa moja jioni." Ukombozi unaanza na miujiza ya Mungu inaonekana kwa wazee. Biblia ni tamu sana, nzuri. Nzuri sana. Okay. Wakusanye waambie Mungu wa baba yenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ibrahimu ni nani jamani? Baba wa imani. Ibrahimu mfano mwingine? Ibrahimu ni mwamba. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Wow, nimefurahia. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Safi sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Sara mke wake ni nani? Aha. Picha yake ni shimo. Mbona umekosea? Mambo ya roho ni matamu sana. Basi mwambie Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yule Mungu amenituma niwaokoe, Katika nchi ya Mkanaani, nchi ya Mkanaani, na katika hiyo nchi kuna maziwa na asali. Katika hali ya kawaida, bila ufunuo kwanza hapa, bila ufunuo manake ni nchi nzuri ambayo ukipanda mbegu unapata matunda. Hiyo ni katika hali ya kawaida. Mtu mmoja anasema amen. Yaani katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida bila ufunuo wote, nchi yenye maziwa na asali ni nchi ambayo ukipanda mbegu, nchi inakupa matunda mazuri, ina malisho mazuri, wanyama wa kule ni wanyama wazuri. Ni nchi yenye utajiri katika hali ya kijumla, ina maji matamu, maji ya baridi, ina kila kitu ni kizuri. Mtu mmoja anasema amen. Manake ni nchi ya raha, chochote mtu anachokifanya kinapiga tu. Lakini anasema hivi, hiyo nchi ninayowapa ni nchi ya Mkanaani. Kwa nini Mungu anaamua kumpa Israel nchi ya Kanaani? Kwa nini asiwape nchi ya Babeli? Kwa nini asiwape hiyo nchi ya Misri? Kwa nini asiwape nchi ya Wafilisti? Kwa nini asiwape nchi ya Moabu wala nchi ya Amoni, nchi ya Shamu? Kwa nini Mungu anasema nitawapa, nawapa nchi ya Kanaani? Kanaani alifanya nini? Shida yake ilikuwa nini mpaka Mungu anataka kumnyang'anya nchi yake? Kwa sababu Israeli mali walipokuwa walikuwa wanaishi katika hiyo nchi ya Kanaani, na baadaye wakaondoka baada ya ndugu yao Yusufu kupata na ufalme katika nchi ya Misri. Mungu anasema nitawapa hiyo nchi. Swali langu ni hii, kwa nini Mungu aliamua kutoa Kanaani ili kwamba Israeli aikae katika hiyo nchi? Shida gani Kanaani alifanya? Anasema nitawapandisha, ninawapandisha kwenda katika nchi ya Kanaani, nitawafukuza watu kule. Wale watu walitenda dhambi gani? Wale watu walifanya nini? Kwa nini Mungu anaamua kufukuza watu katika miliki yao? Kwa nini Mungu anaamua kuwapiga watu teke katika nchi yao? Shida ni nini? Hali yao ilikuwaje? Hicho ndo tutakiona asubuhi ya leo, na Mungu atusaidie sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unahitaji kujua ya kwamba Kanaani ni mtu. Kwanza Kanaani ni mtu. Hiyo ni jambo la kwanza. Kanaani ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanaani ni mtu. Na baba yake na Kanaani anaitwa Am. Babake na Kanaani anaitwa Am. Babake na Am anaitwa Nuhu. Nuhu ndo yule ambaye Mungu alimwambia unda safina. Unda safina. Na kwa maelezo ya Biblia, Biblia inasema Am alikuwa ni mtoto wa mwisho. Mtoto wa mwisho wa Nuhu. Nuhu alikuwa na watoto watatu. Kwa hiyo wa kwanza ni Shem, wa pili Yafeti, wa tatu manake ni Am, kufuatana na maandiko. Kwa sababu Biblia inasema hapo ya kwamba Nuhu alipotoka katika safina akawa mkulima. Kwa sababu kumbuka, baada ya gharika ya maji watoto wa Nuhu walikuwa watatu, wa kiume na wake zao watatu. Hawa ndio kupitia wao nchi nzima, dunia nzima ilijaa na hao watu. Kwa Biblia inasema ya kwamba Nuhu akawa mkulima na akapanda mvinyo, mizabibu yake. Jamaa, mizabibu ikakua, ikaiva. Akachukua mizabibu yake akaifinya vizuri, akatengeneza pombe. Alipotengeneza pombe, jamaa kalewa. Na wakati wa zamani kulikuwa hakuna boxer za kuvaa chini ya nguo. Kwa mtu ukiwa umevaa tu nini? Dela lako, mimi niseme dela, sijui kanzu lako tu, Baraka, dela ya wapi?
Kanzu lako tu, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mzee alipoolewa, joto likazidi, kama walevi wote wanavyokuwa. Akishalewa joto linazidi, anahitaji kwenda kupumzika. Akaingia katika hema yake, sio hema ya mwanaye, ni ya kwake. Ingawa alilewa, alijua nyumba yangu iko sehemu fulani, hema yangu iko sehemu fulani. Alipofika hapo, akavua nguo yake, akajiachia, akalala. Pia sio kosa ya mtoto tu, kwa sababu katika hiyo hema alikuwa amezoea kuingia. Katika hema ya ule baba alikuwa amezoea, kwa sababu kama angekuwa hajazoea asingeingia. Kama aliingia, manake na yeye alikuwa amezoea kuingia katika hiyo hema. Alipoingia mtoto Amu anapoingia kwenye hema anakuta kwamba baba yake amelala utupu kabisa. Biblia inasema alipoona akatoka, akaanza kucheka. Kucheka, najua kwamba huyu mzee bwana kalewa aisee. Huyu jamaa kalewaje hivi? Mpaka kavua nguo zote. Ndugu zake waliposikia, Shem na Yafeti, Biblia inasema wao wakashika nguo ambayo inaweza ikawa ni shuka walioibeba, wakaishika kila mmoja katika mfumo wa kuishika hivi, wakarudi nyuma. Hakuna mtu aliyoangalia utupu wa babake. Walienda wakamfunika baba yao. Walipofunika baba yao, ulevi wa baba ukaisha. Baba anajikuta kwamba nimefunikwa shuka, na mimi sikulala na shuka, na yawezekana hiyo shuka sio ya kwake. Ilibidi ajiulize tu swali, imekuwaje nimefunikwa shuka? Kwa sababu watoto wangeingia pia katika hema ya baba yao, wangeona utupu wa baba yao pia. Maanake hiyo shuka sio ya baba yao, ni shuka yao. Kwa hiyo baba anakuta shuka ya watoto juu. Hapo nataka kuongelea sifa ya watoto na wazazi wao. Mzazi hata kama ana makosa, sisi watoto kabisa tunahitaji kuwa makini kufunika utupu wa wazazi wetu. Tunahitaji kuheshimu, haijalishi madhaifu yao. Tunahitaji kuheshimu kwa sababu hatuwezi tukatoa utupu uliotutoa sisi kuwepo. Shangilia kwa ajili aliye hai. Hata kama aliyokuzaa ni mzinzi, hata mamako aliyokuzaa ni malaya, unahitaji kufunika utupu wake. Wewe unahitaji kuwa na tabia nzuri kwa ajili ya kufunika maisha ya yule aliyokuzaa. Haujanipa amina nzuri. Haujanipa amina nzuri. Wewe mama ni umalaya wako tu, ndio maana sisi tuko hivyo. Usiseme hivyo, unamuumiza aliyokuzaa. Tayari umetukana utupu wake. Kwa hiyo mtoto mwenye hekima, ni kweli baba alikuwa kwenye makosa, lakini wao walisema tutafunika. Tutafunika utupu wa baba yetu. Baba yetu ni baba yetu. Sikiliza, hata kama ni kilema wa macho ni baba yako. Hata kama ni kilema wa mguu ni baba yako. Heshima kwa baba ni ya baba. Hata kama alivunja ndoa akamkataa mama yako ni baba yako. Unahitaji kuheshimu utupu wake. Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Hey, ule mzee siku hizi anazugua bwana. Maisha gani aliyo nayo sasa hivi, eh? Watoto mabinti kila kitu, kila wakati, kila nini, kila nini. Ni baba yako tu. Lile alifutiki. Haijalishi utakasirika, haijalishi utaongeaje, yule atabaki kuita babako tu. Hata kama ni chizi ni babako tu. Kabisa, kama ni chizi aliyokuzaa, unahitaji mpaka kumpa heshima, kwa sababu yeye akikuona katika uchizi wake anakutambua. Nimeshawahi kuona mzazi mama chizi, lakini anamjua mtoto wake. Alikuwa chizi, wakambaka sokoni kwa walevi wa bange, akapata ujauzito na akazaa mtoto, na yule mtoto akaanza kula chakula ile kama yule chizi, akaishi na ule chizi. Ukimshika mtoto wake anajua mtoto wangu amechukuliwa, kwa sababu damu yake bado inagonga kwa yule mtoto. Sikiliza, baba yako ni baba yako, mama yako ni mama yako. Awe mganga wa kienyeji, awe ni mchawi, unahitaji kufunika utupu wake.
Nipa amina, nipa amina, nipa amina, nipa amina nzuri. Nipa amina nzuri, shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Baada ya mimi kujua kwamba kuna vita katika ukoo wetu, babangu aliyokuwa ambaye ni mtumishi, kuna muda vita ya familia ilimgonga kabisa. Akaamua kuhama nyumba. Akahama kabisa nyumba. Yeye aliyokuwa akilipwa kila mwisho wa mwezi anampa mama kadi ya kwenda kutoa hela benki. Mama mwingine akaanza kwenda kutoa hela benki. Sasa lile jambo bibi yangu mzaa mama akalijua. Na mama zangu wakubwa wakaniita wakaniuliza, John, ikitokea kwamba umesikia babako ana mtoto mwingine wa nje, unafanyaje? Nikamwambia nitampokea kwa sababu ni ndugu yangu. Hautakasirika? Nikasema nikasirike kwa sababu gani? Moyo wangu uliumia, ila sikupenda kuungana na watu wanayotaka utupu wa babangu haribike. Moyo uliumia, lakini natamtetea, haijalishi nitamtetea, haijalishi mimi nipo pale kutetea tu, kwa sababu najua katika ule utupu ndipo nilipotokea. Nikimdharau yeye, nimejidharau mimi mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema mheshimu mzazi wako, babako na mama yako waheshimu. Maana yake haijalishi ni walevi, haijalishi ni wazinzi, wewe wape heshima, wewe uwe nguvu yao, wewe uwe nguvu yao, wewe uwe nguvu yao. Mama akakwambia babako alikuacha ulipokuwa mdogo, usimpende. Sikiliza, baba amekuacha alikuwa mdogo, lakini ni baba yako. Unahitaji kuheshimu utupu wake tu, unahitaji kunyenyekea na kufungua moyo wako tu, kwa sababu yeye pia ni baba yako, yeye pia ni mama yako. Halo, halo, amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Yafeti na Shemu wakashika ile nguo, wakarudi nyuma, wakamfunika. Walipomfunika, jamaa alipoamka Nuhu, Biblia aliona utupu wake, anaitwa Amu, na Amu ndo baba yake na Kanani. Anapoinuka, Biblia inasema anapoinuka moja kwa moja Nuhu akapata hiyo taarifa. Nuhu analani mjukuu au mtoto wa mwanaye. Anasema Kanani aliyokuwa ameshazaliwa tayari, Kanani alikuwa ameshazaliwa tayari. Biblia inasema Nuhu anasema Kanani na alaniwe, sio Amu alaniwe. Nuhu anakataa kulani mtoto wake bado anajua hiyo ni damu yangu, ninalani kizazi chake. Kwa nini hajamlani aliona utupu wake? Kwa sababu kila moyo wa mzazi huwa una huruma. Nje ya mtoto wake huruma unapotea, kuliko amlani aliyo kabisa aliona utupu wake. Kanani ni mtoto hajaona utupu wake. Kanani ni babu yake, Nuhu ni babu yake. Lakini laana ya babu, babu ndo analani mjukuu wake. Oho, kumbe wakina babu, wakina bibi wanaweza wakaongea vitu juu ya wajukuu zao na vitu vikafika. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Kumbe babu bibi wanaweza wakanena. Nataka kuambia mababu na mabibi walio katikati yetu, barikini watoto wa watoto wenu, wabarikini vyema, itafika baraka hizo. Sasa wewe mama kijana, angalia kichwa kama cha babake, yani huu uzao sijui umeingiaje kwenye familia yangu. Yani humu, yani mimi jamani huu uzao. Huku yani zama kwa baba yake hayupo, kwa mama yake hayupo. Angalia kichwa jamani, huyu mjukuu mwenyewe jamani, ulimuokota wapi huyu? Jamani, hajamuokota. Kamza. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nuhu akamlani Kanani. Kanani akalaniwa. Anasema Kanani na alaniwe. Kanani na alaniwe. Bado huyu ni mtoto mdogo sana. Angalia namna hatima ya maisha yake inavyovurugika. Hatima ya Kanani inavurugika moja kwa moja. Laana imekaa juu ya maisha yake. Si kwa sababu aliona utupu wa babu yake. Baba yake ndo aliona hicho. Laana ikikaa juu ya mtoto. Mjukuu akapata laana.
Maisha mtu. Hata kama kuna mbibi alisema wajukuu zangu hawataolewa wala hawataajiriwa, mimi nasema kwa jina la Yesu, hiyo laana haitakaa juu yako Jesus, haitakaa juu ya maisha yako katika damu ya Mwana Kondoo. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Sema nakataa, sema nakataa. Nuhu, kumbuka Nuhu ni mwinjilisti, ni mtumishi wa Mungu. Anachosema Nuhu ndicho Mungu anatii. Kwa hiyo Nuhu alichosema Kanaani na laaniwe, moja kwa moja laana ikamvaa Kanaani. Kanaani hajafa, Kanaani aliishi, ile juu yake kulikuwa na vazi ya laana, maneno. Kwa hiyo Mungu akathibitisha kile ambacho Nuhu alichokuwa amekisema. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Kijana Kanaani anakuwa kama vijana wote, babu yake ameshakufa, ndugu zake au kaka zake wamekufa, au niseme baba zake wakubwa wadogo. Kanaani anajikuta kwamba ni muda wa mimi kwenda kuoa. Kijana anaamua kwenda kuoa na amebarikiwa sana Kanaani. Anapoenda kuoa anapata mke wake. Biblia inasema akazaa mtoto wa kwanza, ndio ile Mwanzo 10 mstari wa 15. Anapozaa mtoto wa kwanza anamupa jina Sidon. Sidon ni nchi kubwa pia. Yaani Kanaani alizaa mataifa. Hivi unanielewa? Yaani Kanaani alizaa mataifa. Maanake ndani ya Kanaani kulikuwa mataifa, na babu yake akalani mataifa. Bado alikuwa mdogo, lakini kuna laana iliyotoka ikambatana na mataifa yote yalikuwa ndani ya Kanaani. Akazaa mtoto wa kwanza anaitwa Sidon. Sidon ni nani? Unaposema Sidon tunaona tayari nchi ya Yezebeli. Ndio mali Yezebeli alipotoka. Watu wa Sidon walikuwa na Mungu, walikuwa na miungu miwili. Ashera ni mungu mke, mungu jike, mungu wa mapenzi, mungu wa mapenzi na mungu wa uzao, Ashera. Na walikuwa na mungu mume, au sijui ni mungu dume, sijui niseme hivyo, ambaye anaitwa Bali. Bali ndiyo yeye. Bali ni mungu wa radi, mungu wa radi. Unaposema radi tayari tunaona mvua, tunaona radi, tunaona moto. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndo Bali. Na Bali ni mungu wa mvua, ni mungu wa radi, tetemeko, mungurumo. Na ndio maana utaona kwamba Elia anaposema moto ushuke, Elia alijua uwezo wa Bali. Bali alikuwa na uwezo wa kunyesha mvua, kwa sababu alikuwa analeta pia mvua kwa ajili ya kubariki watu wa nchi zake waliokuwa wanamwabudu. Elia alipofanya kwamba kutakuwa mvua, alimchallenge Bali moja kwa moja, kwa sababu ya kujua kati ya Bali na Mungu nani mwenye nguvu. Jina la Yesu barikiwe sana. Hiyo ndio nchi ya Sidon. Bwana Yesu asifiwe sana. Sidon ndo mali ambapo katika ndani ya Sidon kuna mji wa Sarepta. Ndo mali ambapo Mungu anamtuma Elia, nenda kwa mwanamke wa Sarepta katika nchi ya Sidon. Kwa hiyo huyu Sidon ni mzaliwa wa kwanza wa Kana. Kwa nini hajakuwa na Mungu ndani yake? Kwa sababu babu yake alisema alaniwe Kanani, sio tu uzao wake. Kumbe aliyolaniwa ni Kanani, uzao wake wote ukawa chini ya laana. Amelaniwa mmoja, manake matunda yote yatakayotoka kwa Kanani nayo yamelaniwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Sidon ni mzaliwa wa kwanza. Heti, Myebusi, Mwamori. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Hawa ni watoto wa Kanani. Mwivi, Mwariki, Msini. Hawa wote hawa ni watoto wa Kanani. Biblia inasema ukiendelea katika mstari wa 19, anasema hawa ndio waliokuwa jamaa. Walikuwa ni jamaa au walikuwa ni vizazi ya watoto wa Kanani. Kanani na watoto wake wakaamua kutoka katika nchi ya Uru wa Wakalidayo, wakatoka katika nchi ya Iraq, ndio mahali walipokuwa. Wakatoka pale katika hiyo nchi Wakaelekea nchi nyingine, wakati ule haiti Kanani. Nchi ile inaita Kanani kwa sababu Kanani ni mtu wa kwanza kumiliki katika hiyo nchi. Ni maombi yangu ya kwamba kwa sababu wewe umeokoka, kwa sababu na neema ya Mungu juu ya maisha yako, mahali utakapofika waseme kwa jina lako wewe, hata katika familia yako jina lako liwe na nguvu. Watakapohitaji mtu wa kuomba waseme mpigeni mtu fulani, Mungu wa mtu fulani anafanya. Neema ya Mungu iambatane na maisha yako. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Kanani anapoenda hakuenda katika nchi ya Kanani. Yeye ni mtu aliondoka tu, akapata maeneo akaikaa. Alipokaa hapo akazaa watoto wake. Watoto wake wakaanza kukua, wote wakaanza kuita nchi au jamii ya Wakanani. Wakaanza kukaa hapo, wakaanza kustawi, wakaanza kustawi, wakaanza kustawi, wakaanza kustawi, wakaongezeka, wakawa wengi, wote wakaishi katika nchi moja. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Wakawa ni wengi sana, wenye mafanikio makubwa, wenye maendeleo makubwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya miaka, kuna mtu mmoja naye anajitokeza sasa. Kumbuka anaitwa Tera. Tera ni baba yake na Ibrahimu. Tera ndo anaambia watoto wake, anasema jamani, sitaki tena kukaa katika nchi ya Wakalidayo, nahitaji niende katika nchi ya Kanani. Alianza safari akaenda Kanani. Kwanza sio Mungu, alianza safari ni Tera pamoja na Ibrahimu, Ibrahimu na Sara pamoja na Lutu, ndio walianza hiyo safari. Ibrahimu ametoka katika uzao wa nani? Ibrahimu ametoka katika uzao wa Shemu. Mtu mmoja anasema amen. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Shemu ni nani? Shemu ndo yule ambayo Nuhu alisema na abarikiwe Mungu wa Shemu, na Shemu atajirike na afanikiwe, na Kanani awe mtumwa wa Shemu. Umenyelewa vizuri? Kanani awe mtumwa wa baba yake mkubwa. Aliyofanya ya kwamba Kanani wawe watumwa ni baba yao mwenyewe. Anasema abarikiwe Mungu wa Shemu, Kanani awe mtumwa kabisa wa Shemu. Kwa hiyo Kanani awe mtumwa. Anasema Yafeti na yeye pia abarikiwe katika hema ya Shemu, na Kanani amtumikie. Manake mtu akitaka kubarikiwa awe katika nyumba ya Shemu atabarikiwa. Mtu mmoja amenyelewa. Manake Shemu alibeba nyumba, Shemu akawa ni nyumba ya baraka iliyobeba baraka. Anasema na abarikiwe Mungu wa Shemu. Haya maneno ndio yale Melkisedeki anamwambia Ibrahimu wakati Ibrahimu anatoka katika vita, katika kitabu cha Mwanzo 14. Anasema nabarikiwe Mungu wa Ibrahimu. Haleluya. Kwa sababu nabarikiwe Mungu, Mungu hakuwa katika nyumba nyingine, Mungu alibaki katika nyumba ya Shemu tu. Kwa hiyo Shemu mtoto ule wa kwanza wa Nuhu ndio aliyokuwa na baraka zote. Ukitaka kufanikiwa uwe ndani ya nyumba ya hawa watu. Ndio maana nasema nabarikiwe Mungu wa Shemu. Sasa kumbuka wakati ule Tera amezaliwa katika nyumba ya Shemu. Hii hapo ukitaka kuisoma vizuri ni Mwanzo sura ya 10 mstari wa 15 na kushuka. Anasema kabisa ya kwamba nabarikiwe. Maanake yoyote anayoingia katika nyumba ya Shemu, mtu huyu amebarikiwa. Kwa hiyo Shemu akaanza kuzaa watoto wenye baraka. Sasa hao watoto cha ajabu walikuwa wakiabudu miungu mingine, walikuwa wakisujudia miungu mingine, na Tera pia alikuwa na miungu yake. Biblia inasema Tera akachukua Ibrahim, Abrahamu wakati ule, baada ya kukaa katika nchi ya Uru wa Wakalidayo, maana katika nchi ya Iraq, akasema jamani, hebu tuondokeni sasa, nimeona nimechoka kukaa hapa. Kilichokuwa kinamwita nini? Hatima. Kwa sababu mali alipokuwa sio mali pa yeye kutawala. Shem ameandaliwa kwenda kutawala mali palipo Kanani. Manake Kanani lazima atumike kwa ajili ya Shem. Kuna watu wananunua viwanja, wanajua kwa ajili yao, kumbe wanajinunua kwa ajili ya maisha yao. Ndio maana usihangaike, wewe tulia. Walio katika nyumba ya Shem, hawa watu wabarikiwa. Kuna mtu mmoja amenyelewa katika hilo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri tena kwa ajili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo linachotokea sasa, Ibrahimu akaanza safari. Anapofika na baba yake Tera, Ibrahimu na Lutu wakafika kwenye mipaka ya nchi ya Kanani.
Na nchi ya Uru wa Wakaldayo. Biblia inasema mahali pale katika mji wa Harani, hapo hapo kuna Tera ndo anakufa, baba yake na Ibrahimu anakufa. Anakufa katika mpaka wa Kanani na Uru wa Wakaldayo. Hapo ndo anakufia, anakufa, anazikwa. Manake Tera hajapata nguvu ya kuvuka mpaka. Tera ndio aliyopanga katika kichwa chake kwenda wapi? Kwa Kanani. Nakumbuka ya kwamba wameshalaani Kanani ya kwamba atakuwa mtumwa wa Shemu. Maana yake Tera anapoondoka kwa ajili ya kwenda, anaenda kwa ujasiri. Anajua kabisa nikienda pale kuna vitu nitakavyovipokea, kuna vitu nitafanikiwa. Alipofika hapo na akafa. Anapokufa Ibrahimu alikuwa hana mpango wa kuondoka katika hiyo nchi. Ibrahimu alikuwa ufuata upepo. Umeelewa? Fuata upepo. Watu wanaenda baba yake kwa sababu miaka 75 bado yupo ndani ya nyumba ya babake. Jamaa alikuwa na mkosi kweli kweli. Miaka 55, 75, wewe unaingia mpaka na babako. Mtoto wa baba. Mashiko mageni haya. Umeona? Mungu anapoangalia anachungulia Ibrahimu, akaona huyu jamaa akili yake naona haiko sawa. Ndo anakuja anamwambia, sikiliza anavyomwambia. Toka katika nchi. Umeona? Anaanza na nchi. Kwa sababu kuna mahali ambapo unabii wa babu yake Nuru lazima utimie. Mtu mmoja anasema amen. Toka katika nchi ya babako. Toka katika nyumba. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo toka kwanza kwenye nchi, toka katika nyumba, nenda mahali nitakapokuonyesha. Kuonyesha kwamba Ibrahimu hakuwa na plani ya kwenda Kanani. Ingawa baba yake ndo aliyokuwa na mpango wa kwenda Kanani. Mtu mmoja anasema amen. Nataka kusema hapa, mahali wazazi wako walipoishia, Mungu akusaidie uendeleze safari hiyo. Baba yake na Ibrahim hatima yake ilikuwa inamuita. Alikuwa anaitwa tayari na mafanikio yake. Kuna mafanikio alikuwa anamuita, lakini alipofika kwenye ule mpaka akafa. Manake kuvuka sio jambo rahisi. Ingawa walikuwa wamelaniwa, lakini ili kuvuka palikuwa sio jambo la kawaida. Ili kwenda kumiliki vile vitu vya wale waliolaniwa, ilibidi Mungu amsaidie. Anamwambia Ibrahimu, toka katika hiyo nyumba, nitakubariki. Anasema nenda kwenye nchi nitakayokuambia. Ndipo Mungu akamvusha Ibrahimu mipaka. Mungu ndo amemvusha mipaka. Mipaka Tera alishindwa kuvuka, Mungu akamvusha na Ibrahimu. Kwa msaada wa Mungu asubuhi ya leo, Mungu ninayemtumikia Yesu Kristo wa Nazareth akuvushe mpaka ambao watu wengine walishindwa kabisa kuvuka katika jina la Yesu. Kuna mipaka mingine ambayo wazazi walijaribu wakasema hapa tumeishia hapa. Bwana akutoe hapo akufikishe mahali katika jina la Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kilichomzuia pia Tera, miungu aliyokuwa nayo. Tera alikuwa pia kuhani wa miungu. Manake alikuwa na miungu zake ambazo hazijataja jina. Mungu alijua huyu ana miungu, watu wa Kanani na wao wana miungu. Kwa hiyo huyu akienda na hiyo miungu, maana yake huyu hataweza. Kwa sababu kule pia wana miungu zao. Maana yake kilichomsimamisha hapo ni Mungu pia, kwa sababu Mungu ilibidi atimize neno ambalo lilionena na mtumishi wake ya kwamba Kanani atakuwa mtumishi wa Semu. Sasa kama ataenda kumiliki na uchawi itakuwaje? Kwa hiyo Mungu anamsimamisha, anaanza safari mpya na yule anayomjua. Mungu aanze safari mpya na wewe tayari. Unajua kwa nini utafanikiwa kuliko watu wengine? Unajua kwa nini asubuhi ya leo Mungu atakuvusha kuliko watu wengine? Kwa sababu wewe umeamua kuvuka na Mungu, umeamua kufanikiwa na Kristo, umeamua kwenda pamoja na Kristo. Sasa Mungu atakufanikisha. Sema tena amen. Sema tena amen. Ili Mungu amfanikishe, ili kusudi waseme, Mbona sisi tunaenda kwa waganga lakini yeye haendi? Lakini mbona hatua zake ziko vizuri? Ili watu wazidi kumjua Mungu. Sasa Tera angevuka na miungu zake, wangeona na wa kawaida watu wa Kanaani, kwa sababu na wao walikuwa na miungu zao. Ibrahimu ana miungu, Tera ana miungu, na sisi tuna miungu zetu. Jamani, miungu zenu zikoje? Lakini Mungu akatamani miungu za Tera zisivuke, ili Mungu wa Nuhu avuke na Ibrahimu. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba Ibrahimu alipovuka, tunajua habari. Ibrahimu ndo anapata mtoto anaitwa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo na Esau. Yakobo akawazaa wale 12. Wale 12 Yusufu akawa ndani, wakaenda Misri wakawa taifa kubwa. Namna walivyoanza kuteseka. Sasa Mungu anasema hapana, nahitaji kuwarudisha katika nchi ya Kanani. Yule Kanani ndio yule mtoto wa Hamu, mjukuu wa Nuru aliyolaaniwa. Anasema nawarudisha huko, nendeni katika hiyo nchi yao. Kanani anapigwa kipigo, si kwa sababu alimkosea Mungu kwanza, ni kwa sababu baba yake alimkosea Mungu kwa njia ya baba yake. Sasa hapa natamani unipe masikio yako vizuri. Maana yake hapa ndipo panapoitwa nita, ambayo Mungu ameisema katika kitabu cha Kutoka 20. Manake watoto wamelipa dhambi ya wazazi wao. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Biblia inasema Kutoka 24:5. Biblia inasemaje? Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilichopo chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amen. Hapa ndicho Mungu anachokifanya. Maana yake Mungu anakubali mtu ambaye hajafanya jambo lolote mbaya, kwa sababu tu amezaliwa. Lumbai amemzaa Iska, amemzaa Yoshafati. Kwa hiyo John Lumbai, kwa sababu amemkosea Mungu, kuliko Mungu anipige mimi, Mungu anaamua kumpiga Iska na Yoshafati. Lakini wakati ule mimi na survive maisha. Hicho ndicho kilichotokea kati ya Kanani na Am na Nuhu. Mungu alikubaliana na hiyo jambo na Mungu akalitimiza na akalifanya kuwa sheria kabisa katika ile amri ambayo Mungu alimpa. Anasema nitachukua, nitabadilisha, yani nitachukua kisasi cha baba nitakiweka juu ya watoto, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Yani watateseka kwa sababu ya maovu ya wazazi wao. Lile jambo likaanza kuishi katika Israeli. Watu wa mtoto wake, mtoto hajazaliwa. Mungu anasema mtoto wa Akabu ndio atakuja kulipia. Aliyoua Nabosi sio mtoto, aliyoua Nabosi ni baba yake Akabu. Lakini tazama, mtoto anakuja kuumia kwa dhambi ambayo yeye hajatenda, kama vile asilimia ya watu wengi wanaumia katika hiyo. Ingekuwa sio baba, ingekuwa sio mama, ingekuwa sio baba, ingekuwa sio mama. Hivi vitu vipo katika maisha ya watu. Ingekuwa sio, ingekuwa sio, ninateseka kwa sababu ya, nateseka kwa sababu ya babangu, babangu, mamangu, mamangu. Hivi vitu vyote hivi vilikuwa vinafanyika katika Israeli. Mungu aliruhusu kabisa ya kwamba wazazi wakikosea watoto wao ndo wanakuja kuumia. Kwa hiyo mzazi ataenda kwa mganga wa kienyeji, atapata pesa, atajenga majumba. Baada ya kufa watoto ndo wanaanza kuumia sasa. Watoto wanakuwa na laana, watoto ndo wanakuwa chini ya laana. Hii ilikuwepo katika nchi ya Israeli na Mungu aliruhusu jambo kama hili. Mtu wa pili ni mfalme pia, anaitwa Hezekia. Hezekia wakati ambapo Mungu amemwokoa, mfalme wa Babeli anamtuma watu kwake, anaambia jamani, nendeni mkamsalimie, mpeni pole.
Wakati wale wafalme wanafika, kinachopitikana ni kwamba Biblia inasema ya kwamba ndipo Hezekia akawachukua wale watumishi, akawaonyesha fahari zake zote, vitu vyote vya nyumbani mwake, akaonyesha fahari ya kila kitu. Kinachofuatia, Biblia inasema alipotoa wale watu, walipotoka tu moja kwa moja, Mungu anamwambia nabii Isaya, kamwambia Hezekia hivi, kwa sababu ameueleza hawa watu wote utajiri wake alionao, kuanzia leo nitamwacha aishi kwa amani, ila mtoto wake atakayokuja baada yake, yule mtoto nitampeleka Babeli na utajiri wake wote. Sasa hapa nikwambie kitu, wakina Danieli kuchukuliwa kwenda Babeli, kwanza sio kwa sababu ya kuabudu miungu, hapana, ni kwa sababu Hezekia baba yao alionyesha watu wa Babeli utajiri wake, na Mungu akasema mtachukuliwa kwenda Babeli. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Shadrach, Meshach na Abednego wote kuchukuliwa na hao wafalme wote wakina Yoyakimu kwenda Babeli ni kwa sababu ya Hezekia ambaye alionyesha watu wa Babeli utajiri wake wote. Kwa nini Mungu alikuwa analipa maovu ya baba juu ya watoto? Hiki kitu kilianza pia na nuru, na Mungu alikikubali. Na asilimia ya watu wote duniani tumelipa pia kwa haya maovu. Asilimia ya watu wote waliopo hapa duniani tumelipa kwa yale maovu. Lakini Mungu anapoendelea sasa, Roho anapojaza watumishi wake sasa, Mungu anamwambia nabii Yeremia, na Mungu anamwambia nabii Ezekieli, anamwambia nabii Ezekieli, haleluya. Kwa sababu kuna watu katika hili ni sehemu ambapo watu wengi wanapigwa sana fimbo hapa. Tayari laana ya baba, laana ya mama imeambatana na sisi, sijui nini. Sawa, Mungu ndo alisema, sio uongo. Mtu mmoja anasema amen. Lakini ili ni andiko, tunahitaji kujua roho aliye ndani ya andiko. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yeremia 31 mstari wa 29 hadi 31. Mtu mmoja nisomee sasa hiyo andiko, na mwingine anisomee Ezekia 18 1 hadi 4. Yeremia 29. Watu wengi wamepigwa fimbo hapa sana. Watu umelaniwa tayari kwa sababu ya baba yako, kwa sababu ya mamako, wazazi wako. Ni kweli, sio uongo. Lakini sasa tunafanyaje? Ambia jirani yako, upo chini ya laana ya wazazi wako au? Hebu muulize, anakujibu. Okay, Yeremia anasemaje? 31 mstari wa 29. Wasomaji wa Biblia hamna?
Yeremia 31 mstari wa 29 anasema, siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali, na maneno yao na maneno ya watoto wao yametiwa ganzi, na meno ya watoto wao yametiwa ganzi.
Sio maneno. Sio maneno. Sikiliza, aliyosema atalipa kisasi kuchukua uovu wa watoto wa baba kuweka juu ya watoto ni nani? Ni Mungu. Endelea. Anasema siku ile haitasema tena. Soma Kiswahili kama mtu alienda chuo.
Siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali, na meno ya watoto wao yametiwa ganzi. Bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali, meno yake yatatiwa ganzi. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya.
Siku zinakuja, asema Bwana, nitafanya agano jipya. Sema agano jipya.
Agano jipya.
Oh, sema vizuri, agano jipya.
Agano jipya.
Agano jipya, twende.
Nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri.
Sikiliza sasa. Muda unakuja nitafanya agano jipya. Agano la kale katika ule mfumo lilikuwa Lumbai John amefanya dhambi, basi watoto wake watalipa kwa dhambi zake. Mungu anasema sasa nitatengeneza agano jipya.
Ambalo katika hiyo agano jipya yule baba aliyokula mizabibu mibichi meno yake yatapata ganzi. Maana yake yule baba alienda kwa mganga mwenyewe, mabaya ya uganga yatambatana na maisha yake. Mtoto hataumia tena kwa uganga wa baba yake. Sasa hapa hii andiko watu wengi huwa wanalikimbia zaidi, watu wanayotaka pesa, kwa sababu hapa nikiongea hivi sadaka ya ukombozi hautatoa. Kwa sababu nikisema Yeremia 31 nitazuia, kwa sababu lazima nikugonge na Kutoka 20. Ninaweka laana juu ya vizazi na vizazi, kusudi nikwambie toa sadaka za ukombozi, kusudi kuambia nitakukomboa na laana ya kizazi cha baba yako na mama yako. Ni uongo, sio kweli, sio kweli kabisa. Walio ndani ya Yesu anasema sasa, nitafanya agano jipya, nitafanya agano. Kwa hiyo watakayoamini ile agano jipya, wale watu, kama baba yangu alikuwa mganga wa kienyeji, atakufa na uganga wake. Mimi nikishaokoka, nimeokoka tayari. Uchawi wa baba na babu hautakuwa na nguvu juu ya maisha yangu tena. Lakini hapa ndipo panakuwa shida. Watu wengi hawataki kuamini hicho. Watu wanahitaji waambie toa sasa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa maumivu na matatizo ya baba yako. Hapana. Ndio maana waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 19 anasema, tambueni ya kwamba hamjakombolewa kwa vitu viharibikavyo, hamjakombolewa kwa dhahabu wala kwa fedha. Mtu mmoja asema amen. Ili kupata kutoka katika mwenendo wa baba zenu, maanake katika tabia ya baba zenu, ili kutoka kwenye tabia, kutoka kwenye laana ya ukoo, unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna watu wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao kwa sababu wanaumwa na wakapokea. Hawa watu hawajampokea Yesu. Waliopokea Yesu Kristo kwa sababu wanataka kabisa kuolewa, watu hawa hawajampokea Yesu. Wale walioamua kumpokea Yesu bila kuona kwanza kitu chochote cha faida ya mwilini, hawa watu ndio waliompokea Kristo kweli kweli. Kama nitapokea Kristo kwa ajili ya mimi kwenda Canada, uwe na uhakika sijaokoka. Nilichofanya ni kwamba nataka namna gani nimemuonga Mungu kwa ajili ya kupata tiketi ya kwenda nayo Canada. Hawa watu wataishi mpaka chini ya laana. Lakini watu ambao aliokoka si kwa sababu ya mali, aliokoka kwa sababu anampenda Mungu, moja kwa moja mbingu imekuwa ulinzi juu yake, laana haiwezi kukaa juu yake. Kwa nini umeokoka? Eti nilipoenda kwa ule mchungaji akaniambia umeokoka? Hapana. Nasema Bwana Yesu, ukiokoka mama ndo Mungu atakuponya magonjwa yako. Akaokoka, akasema ameokoka. Hajaokoka. Ameokoka kwa sababu alikuwa na shida. Nani ataokoka kwa sababu anahitaji kutubu dhambi zake? Kuna watu wameokoka hawajawahi kutubu maovu yao, hajawahi hata kuongea kwa siri ya kwamba mimi nilikuwaka kahaba. Haujaokoka. Unapookoka, ulichokitenda mwanzoni kinakuwa sifa ya kutangazia watu namna Yesu alivyokuokoa. Ndio maana siwezi nikawa na wasiwasi kusema mimi John Lumbani nilikuwa mwizi, kwa sababu najua wokovu wa kweli unatoa vilivyokuwa vya zamani kuvieleza namna ya nguvu niliyopokea iliyo bora kuliko tendo niliyokuwa nalifanya. Sasa hapa kuna watu, ndio maana simameni wote juu. Watu wakasimama. Sema Bwana Yesu, mimi mtenda dhambi, nakuja mbele zako, samehe dhambi zangu, andika jina langu kwa jina la Yesu, amen. Ukimalizia njoo chukue sasa chupa ya mafuta hii inauza 7,000. Haujaokoka wewe, umetapeliwa vizuri kwa jina la Yesu. Nia ilikuwa sio okoke, nia ilikuwa nakuuzia mafuta. Nia sio wokovu. Nia ni kuna biashara nyuma ya hiyo jina. Kuna kitu anachokitaka, kwa sababu anataka kujifanya yeye ni, anataka jifanya kwamba no, sio kabisa. Ndio maana wokovu umekuwa unawasumbua sasa watu. Wengi wanasema wameokoka, bado hawajaokoka, wana zile akili za zamani. Unapookoka unaingia katika agano jipya. Matatizo, shida ya baba yako, dhambi za baba yangu mimi John Lumbai Kwa sababu niko katika agano jipya. Kama baba yangu alifanya mikataba na miungu zake, hizo ni vya kwao. Ninachojua niko kwenye mkataba mpya na Mungu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Wataloga watakavyo, watanena watakavyo, wataita watakavyo, watachinja watakavyo, jina langu haliwezi likalaniwa, kwa sababu mimi sio wao. Sikuokoka kwa ajili ya pesa, niliokoka kwa ajili ya kuona mbingu. Unapookoka kwa namna hii, maisha yako yanakuwa tofauti. Siku moja dada Salome alisema, siku moja akasema, jamani, mimi nimeamua kufanyaje? Kuokoka. Watu wakasema, dada sio wewe ulikuwa hujaokoka? Akasema, mimi nilikuwa naokoka hivi, nikienda tu kanisani anasema unataka kuokoka, ili kuponya lazima kuokoka. Akasema hebu simama juu. Akasema wakisema mimi nanyosha, unaweza ukakaa. Ananyosha mikono yake. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Yeye anasema mimi ninachotaka ni nini? Uponyaji tu. Yaani wewe niambie si ninaumwa? Ninachotaka mimi si uponyaji. Wewe ukiniambia kuokoka, mimi nataka uponyaji. Anasema nilikuwa siokoki, lakini kuna muda sasa niliyosikia kwamba sasa nahitaji kumkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana yake ile ndio ilikuwa maamuzi yake. Kuna watu wanamsumbua Mungu, nimeokoka lakini mbona maisha yenyewe hayaendi? Uliokoka kwa ajili ya maisha ya mwilini au ya rohoni? Uliokoka kwanza kwa ajili ya maisha gani? Kilichokufanya uokoke kwanza ni kitu gani? Uliokoka kwa sababu gani? Ukiokoka mapepo hayatakusogelea. Hizo ni sifa njema sana, ila zaidi tunaokoka kwanza kwa ajili ya kutoka katika umiliki wa miungu za ukoo na familia na shetani na kuingia katika umiliki wa Mungu aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Hebu soma ule mstari wa Biblia kijana. Petro wa kwanza 1:18-19. Ili kwamba nimalizie hapo. Anasemaje? Ezekia 18 jamani, 1:4. Nilikuwa nimeshaitaja Ezekia 18:1-4. Anasemaje? Yoyote aliyopata anaweza kusoma. Twende. Ezekia 18:1-4. Sikiliza Mungu anasemaje?
Anasema neno la Bwana likanijia tena kusema, Je, maana yake nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli?
Ndiyo. Je, Angalia, kulikuwa na tabia na kulikuwa na desturi ya kutumia mithali itakayokuja hapa katika nchi ya Israeli. Inasemaje?
Mkisema, baba wamekula zabibu mbichi,
Mkisema baba wamekula mizabibu mbichi,
na watoto wakatiwa ganzi la meno.
Anasema jambo hili lilikuwa linafanyika katika nchi gani?
Israeli.
Ya Israeli. Aha.
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli.
Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, Hamtakuwa tena na sababu. Kwa nini bado inafundishwa katika kanisa? Kama Mungu ndiyo aliyosema katika kitabu cha Kutoka 20 ya kwamba nitalipisha dhambi ya watoto ya baba juu ya watoto vizazi mpaka vya 4, na yeye ndo anasema kwamba hiyo jambo likome kuanzia leo, wewe unalitumia kwa nini katika kanisa? Andiko linaua, Roho anahuisha. Amesema hamtalitumia tena. Aliyosema litumike ni nani? Ni Mungu katika kitabu cha Kutoka 20. Anayosema lisitumike tena ni nani? Ni Mungu. Kwa nini bado waliokoka bado wanapigwa fimbo na kuaminisha ya kwamba hawa watu bado wepo na dhambi, wepo chini ya laana za familia zao? Kwa sababu waliokoka kwa kutafuta vinavyoonekana kwa macho. Wanaamini katika fikra zao pesa zao zina nguvu ya kuwaokoa. Na ndio maana watu wanahangaika. Mtu akiwa na pesa anahangaika. 200,000 atatoa, 100,000 atatoa. Unapomweleza neno la Kristo na ukweli, anakuona kama yule mchungaji ana upako. Nina upako mwingi kuliko wanayeomba pesa, kwa sababu mimi ninawasogeza watu katika ufalme wa aliye hai. Yaani Yaani nawasogeza watu katika ufalme wa Mungu aliye hai. Sina lazima tu na pesa, niko lazima kutimiza kile yule aliyonituma kaniambia nikifanye, kwa sababu yule aliyonituma ni mkubwa kuliko hata milioni 2 yako ulionayo. Haujasema amina katika jina la Yesu. Yule ni mkubwa kuliko hata kazi wewe ulionayo. Kwa hiyo sipo hapa kukulamba kwa ajili ya kukupamba hili lile, no. Unahitaji kuamini ya kwamba yeye amesema jambo hili lisitumike tena. Aliyosema ni Mungu, lisitumike tena. Kwa nini bado linahubiriwa kanisani? Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto, anasema bado kuna watu wanamhubiri Musa katika hekalu. Kuna watu bado wanamhubiri Musa, na wewe unasimama hapa mbele. Mstari huu, amri 10 ya Mungu haipo tena 10, imeshakuwa moja kwa waliookoka. Kwa hiyo ukibaki kwenye andiko utakufa, utapoteza, utakuwa unateseka kila muda. Amri 10 imeshakuwa moja kuu. Mpende Mungu Baba wako. Amri gani Bwana Yesu iliyo kubwa kuliko yote? Akasema ni moja tu, yote ile 10 na ifanye iwe moja. Mpende Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili, kwa nguvu, kwa kila maanake kwa kila, pia mpende jirani yako kama. Katika amri 10 we bado wanakusomea yake ile amri, amelaaniwa baba yake na nani na baba yake. Na msifundishe watoto wa Jerusalemu laana, msiwafundishe laana. Watoto wameokoka kwa njia pia wazazi wao bado wadogo, wafundishe ya kwamba hawa ni matajiri waliobarikiwa na Kristo aliye hai. Mambo haya yasitajwe tena. Aliyokataa si John Lumbai, amekataa aliyosema watoto walipe kwa njia ya dhambi ya wazazi wao. Yeye ndo amekataa katika Ezekieli na katika Yeremia. Endelea Osman, malizia. Malizia.
Anasema kama mimi niishivyo,
Anasema kama yeye Mungu aishivyo.
asema Bwana Mungu,
Mungu ndo anasema, si mtu mwingine. Mungu ndo anasema.
hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli.
Sikiliza, hamtakuwa na sababu. Kwa nini bado kanisa la walio huru bado linafundishwa uko chini ya laana, uko chini ya laana, wewe uko chini ya laana, leta sadaka ya ukombozi kwa sababu wazazi wako walienda kwa waganga sijui nini na nini na nini na nini, na wewe unaleta. Bado mwanangu haujaelewa neno la Bwana. Nataka nikwambie, kama uliokoka kweli kweli, haupo chini ya laana. Hiyo kazi ni kazi ya wewe kuamini ninachokuambia tu, na ukiamini unaona muujiza wa Bwana. Yesu anasema, Baba, ninaombea wa 11 walio hapa na wale watakayowasikia. Umenielewa vizuri eh? Na wale watakayowasikia, wale watakaosikia na kuamini maneno yao. Maana yake wale ambao watasikia ukweli na kuamini ule ukweli, maombi ya Yesu ya katika Yohana 17 tayari wale watu wapo ndani.
Amen.
Endelea.
Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
Roho zote ni mali ya Mungu. Ndio. Ndio.
Roho ile itendayo dhambi itakufa, bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, hakula juu ya milima, wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake, wala hakumdhulumu mtu, bali amemrudisha mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu.
Ndio.
Naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuwavika nguo walio uchi, ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yoyote. Naye ameuepusha mkono wake na uovu na kufanya hukumu ya haki kati ya mtu na mwenzake.
Tabia nzuri hiyo.
Tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki,
Mtu huyu ni mwenye haki.
hakika ataishi, asema Bwana Mungu.
Hakika ataishi, asema. Aliyosema ni nani? Okay, aliyosema kwamba atalipisha kisasi Juu ya watoto kwa ajili ya dhambi ya baba yao ni aliyosema tena jambo hili likome katika Israeli ni
Anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Wewe ambaye bado unaamini pesa yako. Unajua wanasema wale watu wanaoamini pesa ni kwa sababu una hiyo kazi au una ile biashara. Ingekuwa kwamba hauna hiyo pesa, huwa unajua, naomba Mungu, Mungu wangu, ule mtu anayejidai muda mwingine kwa sababu anapata hata milioni 1 anasema ana pesa, anaendaka kutoa pesa ya ukombozi. Ipo siku watakuomba milioni 6. Tutaona kama akaunti yako ina milioni 6, utakimbia hapo. Utakimbia. Takwambia ili Mungu akufungue katika hili unahitaji kutoa milioni 6. Utasema milioni 6? 6 kabisa. 1 2 3, narudi mchungaji. Nitaenda kuuza TV narudi, lakini ukitoka sasa, nani anauza TV hapa? Ndio una tunarudi kwa Apostle John. Yaani baba yetu, na wajuaka jamani, baba yetu, yani baba, yani wewe ni baba kabisa. Ukianza kuona mtu ana, yani wewe ni baba, mimi nimeshajuaka. Mtu akishapigwa huku zaidi unasikia, yani wewe ndo baba yetu, yani baba, yani wewe ndo baba. Tayari wameshamgonga huko hata 300,000, 400,000. Sasa atakwambiaje baba nimegongwa? Hawezi. Kwa sababu nafsi zinamsuta. Usitamani kwenda kugonga pesa huko. Haleluya. Njoo ugonge Isa kwenye kikoba cha wamama. Amen. Njoo ugonge Isa kwenye kikoba cha wamama, usonge mbele. Njoo ugonge Isa kwenye kikoba cha vijana, usonge mbele, na ile neno linakufungua. Biblia inasemaje? Kumbuka, fahamu ya kwamba hamjakombolewa kwa vitu vinavyoharibika. Vitu vinavyoharibika, pesa yako inaharibika. Hata pesa yenyewe ya Tanzania tulionayo sasa hivi si imebadilisha mara kwa mara, si ndio hivyo? 10,000 hizi sio hili, hii iliwepo sio zilivyokuwa hapo nyakati fulani. Sijui 500 sio zilivyo. Yaani zinabadilika, na zikibadilika viko mpaka barabarani mtu ana hiki ni pesa ya zamani hii. Wanaipiga na tege kabisa. Ila hata ukiichana hakuna mtu wa kukushika. Maana yake inabadi. Kwa hiyo pesa haiwezi kukomboa maisha yako. Endelea, anasemaje tena?
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Si kwa fedha wala kwa dhahabu, Umesikia mwenendo tunayopokea kwa baba zetu ndio ile hasira ya Mungu zamani ilikuwa inapiga watoto kwa njia ya wazazi wao. Mtu mmoja asema amen. Sasa anasema mpate kutoka katika mwenendo mbaya tuliokuwa tumerisi. Hiyo ndio wanaita cheni, kurisi. Tulivyokuwa tumerisi kwa baba zetu. Mwanangu, usianze kusema tena tumerisi hivyo. Amna. Unahitaji kukiri ushindi ndani ya Yesu, umerisi Yesu tu. Ndio maana niliwafundisha hapa Ibrahim. Biblia inasema wote waliomwamini Kristo Yesu nao wamekuwa wana wa Ibrahim, na wakiwa wana wa Ibrahim wamekuwa warisi pamoja na hiyo ahadi. Manake wewe ni mrisi pamoja na Ibrahimu. Shangazi yako mchawi akisimama mbele yako, ni maamuzi yako tu. Unaweza kukubali akakua au unaweza kukubali asikuue. Hiyo imetoka kwenye kinywa cha yule ambaye aliokoka. Hivyo umenyelewa? Aliye mchawi mpaka na kuharibu wewe imetokana na kiwango chako cha imani ulionayo. Basi yule mchawi aliyoharibu maisha yako imetokana na kiwango cha ufahamu wa imani ulionao. Basi kwa sababu Biblia inasema katika kinywa cha mwanadamu kunatoka uzima na atakavyowaza mwanadamu ndivyo aonavyo nafsini mwake ndivyo hivyo. Hapa kuna jambo la uchawi na uganga hapa. Kwa hiyo nikiona nafsini mwangu kwamba uchawi hauna nguvu, unanishinda? Hakuna uwezo. Yaani sio jambo la pesa wanangu, ni jambo la ufahamu. Ni jambo la ufahamu tu. Sema tena, jambo la ufahamu. Sema ni jambo la ufahamu. Kinini sasa kinachofanya watu wasiishi yale maisha? Kwa sababu ya imani yao. Imani. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Imani. Imani. Siku moja nilisema hivi sasa itanibidi nibadilishe jina ili kwamba nisiwe na jina la machifu ambao wanaoa wanawake wengi, kwa sababu hiki kitu nimekiona katika familia na ukoo wetu wote.
Nikasema hata kwa nini sibadilishe? Nikafanya kwamba mimi ni chifu ndani ya Yesu. Umeniona? Hiyo ni imani. Unaona? Nikasema mimi ni chifu ndani ya Yesu. Mimi ni Lumpai kweli. Ninawamiliki nilivyokuwa kuwamiliki katika mwili, katika maroho ya kipepo na wamiliki sasa katika roho ya Mungu, na watawala na wamiliki. Mke wangu ni mmoja tu, Eunice ndio mke wangu, sitaoa wa pili, hata kufa kabla ya wakati, hata kufa. Mimi ni Amen.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mwanahamisi. Ijumaa nilikuja hapa kanisani baada ya kumkiri Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu.
Amina. Shangilia vizuri kwa ajili ya hilo. Aha.
Nikaenda nyumbani usiku nikawa nimelala.
Mm. Mm.
Nikaona kuna paka watatu wamekuja.
Mhm.
Wale paka yani wanatisha sana. Wakiwa mmoja ni mweusi sana, mmoja ni mweupe, mmoja ni mweupe sana, hana hata doa. Wakawa wanataka kunishambulia huku wanakoroma sana. Mimi nikaona nimenyanyuliwa juu, nimenyanyuliwa juu. Baada ya kunyanyuliwa juu, wale paka wakawa wako chini. Kwa hiyo kule juu nilikonyanyuliwa nikanyosha mikono yangu juu hivi. Nilivyonyosha nikaona imeshuka Biblia, nimeishika mkononi.
Mhm.
Upande wa kushoto nimepewa maiki.
Mhm.
Nikawa ninakemea. Wale paka wako chini hapo wananisubiria.
Mhm.
Nikaanza kukemea, nikaanza kukemea kama vile baba anavyokemea mapepo.
Mhm. Mhm.
Nikakemea, nikakemea, wale wakaondoka.
Amina.
Baada ya kuondoka nikanyanyuka, nikakaa kitako, nikasema ngoja niombe. Kabla sijakaa kitako nikasikia sauti. Nikasikia sauti inaniambia, nenda, nenda, nenda ukahubiri Injili. Nikakaa kitako nikasema ngoja niombe, nikaomba, nikalala. Asubuhi mama yangu akapiga simu, akaniuliza vipi sasa hivi unaendeleaje? Nikamwambia mimi sasa hivi nashukuru Mungu naendelea vizuri. Nikamhadisia yale yaliyotokea. Mama akasema ujitahidi kwenda kanisani, usiache kwenda. Nikamwambia mama asante. Ushuhuda wangu umeishia hapo.
Wow. Kyalauli ngamanga. Kyalauli. Unajua huyu dada jamani, hebu geuka hivi. Ninafurahia. Mama Paulo yuko wapi? Njoo, njoo.
Nilikuwa nateseka sana na nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza sana pamoja na mapepo.
Mm. Mm.
Niliteseka sana kwa muda mrefu, nikiwa nilipelekwa kwa waganga kienyeji, kwa waganga mbalimbali.
Mm. Mm.
Ikafika kipindi mama yangu sio akaniambia, mwanangu, mimi nimetupa hela sana, cha maana hakuna.
Mm.
Ninachokuomba basi nenda kanisani kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mm.
Mama akasema na kwa sababu babako pia alikuwa ni Mkristo.
Ah.
Kwa hiyo mwanangu, wewe hata usihofu na usiwe na shida.
Chimbuko hiyo.
Wewe nenda. Ndio mimi nikaanza kuja kanisani kwenye maombi.
Mm.
Kila ninapokuja nikirudi nyumbani nakuta ni vingine, na usiku napata usingizi na nalala.
Mm. Mm.
Ilikuwa haipiti wiki mbili mimi napelekwa hospitali, hata ni usiku napelekwa hospitali. Kipindi nilipojifungua mtoto wangu yule toka nilipojifungua nikawa sina amani mpaka miezi mitatu na nusu. Kila siku mimi nakumeza vidonge vya pressure.
Mm.
Nikipelekwa hospitali Temeke, tunatoka hapa mpaka Temeke, pressure iko juu sana, hata kuongea siwezi. Nikifika kule kwenye vipimo, nikipimwa pressure iko sawa. Mama huyu ni shahidi na mwenyewe alikuwa anatusindikiza na mume wangu usiku.
Jamani, sasa.
Tunaenda, tumeenda na kule niko vizuri, tunarudi nyumbani.
Mm.
Tukirudi nyumbani niko sawa.
Mm.
Mama ndo akaniambia wewe nenda kanisani kwenye maombi.
Mm. Mm.
Kwanza sasa hivi ushatupa hela sana hospitali, kanisani.
Mm.
Siku moja mume wangu akaniambiaje, sasa wewe unaumwa nini kila siku?
Mm.
Mimi sasa hivi nimechoka.
Eh.
Wewe kila siku unaumwa, kila siku unaumwa.
Mm.
Huyo mtoto nani atamlea?
Mm. Mm.
Nikamwambiaje, sasa hivi mimi naomba niende kanisani na kama kikataa sawa, tafuta hizo pesa za kwenda kwa waganga.
Mm. Mm.
Ila mimi sasa hivi kwa waganga siendi tena.
Mm. Siendi tena kwa waganga, siendi tena.
Tena. Akaniambia basi nenda.
Unajua huyu Mwanaidi ndio yule nilitaka kumwombea mtoto wake akamleta. Roho Bwana akaniambia amemfunga kitu, ndio yule mtoto. Tukakata hiyo. Tulienda kwa Mama Paulo kwenye hali ya kutembelea nyumba kwa nyumba, tukafika pale, tukaanza maombi pale nje, na yeye pale ndani moja kwa moja chini. Ndio hivyo alivyofanya mpaka akaanza kuja hapa. Ijumaa nilishangaa sana kumwona Mwanaidi amesema anataka kuokoka. Kumbe Mungu Mwanamisi, kumbe Mungu alikuwa na jambo katika hiyo safari.
Tushangilie kwanza kwa ajili ya Yesu aliye. Na tazama, ameshuhudia kwa waganga, ameenda, ametupa sana pesa. Ni ushuhuda mkubwa, na Mungu amempa Biblia na mic. Anatamani kuhubiri Injili. Ahubiri nini? Sema Injili. Injili. Atahubirije? Sisi sasa ndo kazi yetu kutengeneza. Ahubiri kule mtani, aueleze sasa, nilienda sana kwa waganga, yupo Yesu ameniokoa, yuko pale. Kutetee na kufunika kwa damu ya Yesu. Mungu wa mbingu na nchi aliyokuokoa, Bwana akupandishe na zaidi juu, na maadui zako wote, wachawi wote ulivyowaona katika mfumo wote, manake uchawi wote wa vitabu paka mweupe, uchawi wa vitabu, uchawi wote wa giza na kila mizimu, yule paka mweusi, ninatangaza katika mfumo wote ya kwamba hawatakuona tena. Uzidi kuwa juu, ukawamiliki na kuwatawala, na kinywa chako kikapokea mamlaka. Wote utakaowashuhudia habari ya Yesu aliyokuokoa na waambatane na wewe kwa jina la Yesu. Wewe ni kifaa, chombo cha Bwana kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu akubariki. Mama Paulo, barikiwa na wewe. Mungu akubariki sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu.